Habari ndugu mtazamaji, karibu katika chaneli yangu ambayo tunajifunza mapishi mbalimbali pamoja na masuala tofauti ya maisha yetu. Na basi leo nimewaandalia recipe ya kutengeneza viazi vya rojo kwa njia rahisi kabisa. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usubscribe, pia like hii video na ushare kwa wapendao. Tafadhali na kuomba sana subscribe ikiwa wewe ni mgeni hapa, na ikiwa ni subscriber wangu wa kitambo, karibu sana na asante sana kwa kuungana na mimi kwa mara nyingine tena. Katika sufuria yako utaweka kitunguu maji kimoja kilichokatwa slice ndogo ndogo, na baada ya hapo utafuatilia na kuweka mafuta ya kula kiasi cha robo kikombe. Baada ya kuweka mafuta ya kula, changanya vizuri na uache vitunguu vyako vilainike kiasi cha sekunde 5. Na baada ya sekunde 5 utafuatilia na kuweka viazi vyako ulivyovimenya vizuri. Hakikisha kuwa hapo vitunguu vyako haviwivi, vitawiva pamoja na viazi katika moto mdogo mdogo. Hakikisha kuwa moto wako ni wa chini ili vitunguu vyako visipate kuungua pamoja na viazi vyako. Baada ya kukoroga viazi vyako pamoja na vitunguu vizuri, hakikisha kuwa moto wako ni wa chini kama nilivyosema, na utafunika viazi vyako pamoja na vitunguu mpaka pale vitunguu vyako vitakapobadilika kala na kuwa rangi ya golden brown. Na baada ya sekunde zako kadhaa utafungua, na baada ya kufungua koroga vizuri. Yaani hapo kila baada ya dakika kadhaa fungua ukikoroga koroga vizuri kama nilivyosema hapo mwanzo, ili vitu vyako visiwahi kuungua. Baada ya kukoroga vizuri utafuatilia na kuweka kitunguu saumu ulichokiponda vizuri. Nimeweka kiasi cha punde 3 za kitunguu saumu. Changanya vizuri, na baada ya kuchanganya vizuri utawacha vitunguu vyako vipate kuiva vizuri na vitunguu saumu. Baada ya kitunguu chako saumu kuiva vizuri, hapo nimesaga tomato 2 za kiasi. Utaweka tomato zako, na baada ya kuweka tomato utafuatilia na kuweka manjano kijiko kimoja cha chai. Weka na curry powder kijiko kimoja cha chai. Utapima na chumvi kiasi chako. Baada ya hapo changanya vizuri. Ikiwa umependa hii video mpaka hapa ilipofikia, tafadhali sana na kuomba subscribe, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Jamani, subscribe hapo chini na pia mulike hii video na muniachie comment yenu hapo chini, pia mushare na muwapendao. Baada ya kuchanganya vizuri, utafinika viazi vyako na upunguze moto, uache vipikike katika moto mdogo mdogo. Na baada ya dakika zako 15, fungua sufuria yako na ukoroge viazi vyako vizuri ili visipate kushika chini. Baada ya kukoroga vizuri, utafuatilia na kuweka tomato paste kijiko kimoja chakula. Pia fuatilia na kuweka pilipili mbichi 2 ama kiasi chako mwenyewe. Pilipili mbichi pia inasaidia kuvipa viazi vyako harufu nzuri. Baada ya hapo utapima maji kiasi cha robo kikombe. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako, na baada ya kuchanganya vizuri pia utaufinika na uache vipikike vizuri kiasi cha dakika 10 mpaka 15. Basi na baada ya dakika zako 10 mpaka 15 utavifungua viazi vyako na utakoroga vizuri, na kisha utachukua kitu uangalie kama viazi vyako vimeshawiva. Na kama unavyoona viazi vyetu vimeshawiva, na hakikisha kuwa viazi vyako vimewiva vizuri ndio uweke ukwaju. Ukiweka ukwaju ikiwa viazi vyako havijaiva, basi viazi vyako vitakuwa vibichi. Baada ya kuweka ukwaju, changanya vizuri. Pia unaweza ukaweka embe bichi. Inaipa viazi testi na ladha nzuri. Na baada ya hapo utafunika kiasi cha dakika 2, na hapo basi andaa viazi vyako na vitakuwa vipo tayari kuliwa. Yaani kama ulivyoona recipe hii ni nzuri na ni simple sana. Pia unaweza ukatumia recipe hii wakati wa mwezi wa Ramadhani.
Unaweza ukala viazi hivi kwa chapati, vile vile unaweza ukala kwa wali na vile vile unaweza ukala kwa mkate. Basi na huo ndio mwisho wa video yetu ya leo. Ikiwa wewe ni mgeni hapa na kusisitiza sana, tafadhali subscribe, pia like hii video na ucomment hapo chini na ushare pamoja na marafiki au watu unawapenda zaidi. Asanteni na kwaherini, tukutane tena video nyingine. Bye.